Watu wengi wamekuwa wakikufahamu na wamekuwa wakikuona kwenye mitandao ya kijamii. Nilipata nafasi kidogo ya kufuatilia karibia miezi kama miwili tu. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Dada Mori. Mori alinikuta siku akaniambia, "Umewahi kumfuatilia Dada Loveness?" Kuna video zako zimewahi ku pop up, lakini sikupata muda. Nilivyokufuatilia nikagundua hehe, hapa kuna wadada ambao wanatakiwa kukusikiliza. Wangapi ambao wamebarikiwa na uwepo kwanza wa Dada Loveness? Amen. Huo mkono umekuwa personal sana hapo katikati. Ah, amina. Karibu sana dada.
Asante sana.
Na tumeisikia safari ya dokta na mke wake, na leo hapa wewe uko peke yako, lakini labda nikukaribishe ujitambulishe. Inawezekana utambulisho wangu ukawa, hebu jitambulishe.
Okay. Kwanza namshukuru sana Mungu kuwepo na nyinyi mahali hapa. Mmependeza. Yaani nimefika mlangoni naanza kumwambia mdogo wangu hawa watu ni wazuri jamani. Eh? Mtashangaa hawa watu wako single, wakoje single? Mbona they are so cute.
Oho, kuna matatizo ya kiufundi.
Kwa majina mimi naitwa Loveness Emmanuel Mgonja. Hayo ni majina yangu ya utoto.
Wewe ni Mgonja? Yaani Mpare?
Ewa, yeah.
Harika.
Na havache.
Karibu.
Sasa lakini hayo ni majina yangu ya utoto. Nilipokuwa mkubwa, Wachaga wakaniona, wakanipenda, wakasema mimi nitaitwa Mrs. Loveness Shayo.
Wachaga hawa?
Hawa hawa. Kwa hiyo jina langu la ukubwani ni Loveness Shayo, au wengi wananifahamu kama Loveness Brainwave. Ile brainwave ni neno fulani tu hivi limekaa kisanii, lakini maana yake ni inspirational. Kwa hiyo sio kwamba ni neno kubwa sana, lakini maana yake ni an inspirational person.
Oh.
Na hilo jina nilipewaga na mtu anaitwa Anton Luvanda kipindi niko chuo mwaka wa kwanza.
Okay.
Aliniona tu hivi akani place kwenye panel fulani, akasema huyu dada ameongea mara moja tu, lakini she is very inspiring. Mimi niko chuo first year, hata sijui kuwa inspiring ndo kuwaje. Kwa hiyo nikasema basi nisitumie inspiring, ngoja nitafute neno mbadala, ndo ikawa hiyo brainwave. Na lilikuwa tu ni jina ambalo watu wamelipenda na wakalipokea by that time.
Brainwave. Okay.
So leo sijaja pia peke yangu jamani, nimekuja na ubavu wangu. Sema ubavu wangu.
Wow. Wow. Yuko wapi?
Ubavu wangu ulikuwa unapaki gari, ulikuwa unatafuta parking nzuri.
Hebu uite, inawezekana uko ndani jamani tuone.
Baby, umefika.
Nyie?
Sijui hata amekaa wapi jamani. Kama hayupo, naamini baadaye nitamsimamisha.
Umeona hata ya
Na kama lazima aingie kwa sababu
na naomba watu wa protocol tumfuatilie ubavu wa mtu.
kwa kweli.
Ubavu wa mtu upate nafasi. Inua kijana ambaye yuko single, ambaye ukimwangalia kwa ukaribu unaona kuna shida mahali, anastahili kusimama kwa muda mfupi. Tupate tuone na apate nafasi ya kuingia mahali hapa.
Kwa kweli.
Karibu.
Asante sana. Mimi nimefurahia sana story ya Dr. Ipyana na mke wake. Ni watu ambao tumekuwa tukiwaona na wamekuwa wakituburudisha, wakitufurahisha, wakitupatia ule ujumbe wa Bwana ambao tunauhitaji. Kaka Paul Clement, mimi ni shabiki yako mkubwa sana sana sana.
Oh.
Yaani nakumbuka kipindi niko nimemaliza chuo, nilikuwa nimeenda kwenye engagement ya rafiki yangu mmoja. Akawa anatafuta tafuta nyimbo nyingi za kuingilia. Mimi nikawa nimempa nyimbo kama 3 hivi 4, alafu nyimbo zote ni za Paul Clement.
Okay.
Akaniambia, ina maana wewe hauna nyimbo nyingine? Nikamwambia, unajua nini? Kila mtu ana lile neno ambalo likimgusa anasema Bwana huyu ni mimi.
Yeah. Yeah.
Yaani Paul Clement ni kama kila nyimbo anayotunga waga anaongea na mimi.
Yeah. Wow.
Nikaambiaga watu hata nikija kuolewa miaka 10 ijayo, mimi nitaingia na wakati wa Mungu. Na kweli kwenye engagement yangu wakati wa Mungu ndo niliingia nayo.
We. Wow. Okay.
Yeah, kwa hiyo mimi pia safari yangu haikuwa nyepesi. Watu ambao wamekuwa wakinisikiliza na kunifuatilia wanajua, na uwaga nawaambia mabinti, hakunaga kuchelewa kwa Bwana wala hakunaga anayewahi.
Yeah.
Kama kuna mtu amewahi, basi ni wanadamu wamemuwaisha.
Yeah.
Lakini kama unamngoja Bwana hauwezi kuchoka. Mimi nilimaliza chuo nikakaa 5 years ndo nikapata boyfriend.
Eh?
5 years.
Ndo.
Yani Nilikuwa naonekana, na sio kwamba nilikuwa sionekani. Nilikuwa naonekana, nilikuwa natembea, nilikuwa nasali, nilikuwa natoa sadaka, nilikuwa ninafunga.
Okay.
Lakini ilifika kipindi nikamwambia Bwana, unajua nini? Mimi na wewe, let's have a conversation.
Wow.
Na I want to remind you what I did for you.
Okay.
Nikamwambia Bwana, lazima nikukumbushe kwa sababu si kuna mfalme ambaye maisha yake yalikuwa amefika ukomo, akamkumbusha Bwana, Bwana akamwongezea miaka mingapi? 15, si ndio? Kwani Bwana alikuwa hajui kama yule mtu anatenda? Alikuwa hajui kama yule mtu ni mtumishi wake? Alikuwa anajua, lakini kuna muda Mungu anataka ajue kama unajua. Na ndio maana kama ingekuwa hatuna haja ya kumjulisha Mungu tunavyovijua, kungekuwa hakuna haja ya sisi kusali. Kwa hiyo kuna haja ya sisi kumfahamisha Mungu tunajua anachokijua. Lakini sasa umefanya nini ili umkumbushe Mungu? Sababu ili umkumbushe mtu kitu lazima umemfanyia kitu, si ndio?
Yeah.
Utamkumbusha Mungu nini?
Nini? Yeah.
Leo mtumishi wa Mungu Dr. Ipyana na mke wake akisimama akiwa na changamoto akimwambia Mungu, ninataka nikukumbushe, ana jambo la kumkumbusha. Bwana, mimi niliwavuta watu wako, watu wakafika 2000 katika uwanja fulani mahali pale, kupitia huduma niliyoifanya kutangaza neno lako, kuna watu watano walipona. Kuna watu watano walikuwa wagonjwa waliokuwa nalazwa hospitalini wakapona kwa sababu ya neno ambalo ulinituma niliseme. Mimi leo nakukumbusha zile roho tano nilizoongoa, unanipa nini? Kwa hiyo lazima uwe umefanya kitu unamkumbusha Bwana.
Okay.
Katika maisha yangu yote, jina langu mimi nadhani pia linasadifu maisha yangu, kwa sababu Loveness maana yake ni upendo uliopitiliza. Kwa hiyo maisha yangu yote nilikuwa naishi maisha ya upendo uliopitiliza kwa kila mtu anayenizunguka. Na nilimwambia Mungu, the only thing I want to be remembered is nitakapoingia mahali mimi niache upendo na hatua zake nyuma.
Okay.
Yaani mtu akiniona aseme nili experience a piece of God's love from that girl.
Wow. Wow.
Not much. That is all I needed. Kwa hiyo nikamwambia Mungu nitatembelea humo. Ni mtu mwenye shida, nina uwezo wa kumsaidia, siwezi kukaa kimya, nitamsaidia. Ni darasani. Mimi nilikuwa ni yule mtu ambaye watu wanatoka darasani, tukimaliza wananisubiri nje kwa ajili ya discussion. Yaani ninakuwa nimezungukwa na watu pale Mzumbe kwenye vimbweta, yaani kila mtu anasubiri Loveness atudiscussie.
Okay.
Nilikuwa nafanya out of love kwa sababu najua, namwambia Mungu umenipa mimi namna ya kuelewa mambo tofauti pengine na mtu mwingine. Kwa nini nikae na hichi kipaji? Kwa nini nikae na hii karama? Kwa hiyo nitajitoa kwa ajili yao. Wagonjwa nitaenda kuona, nitaenda kuhudumia. Kuna kipindi nilikuwa naenda kuserve vituo vya watoto wenye mahitaji maalum. Niko sio kwamba nina hela, hamna. Ninaamka tu siku ninavaa nguo ninaenda kituo cha watoto yatima. Nafika pale nawafagilia, nawavalisha watoto, nacheza nao. Sio kwamba nina kitu cha kuwapa. Ninashinda pale, tunakaa, tunaimba, nikimaliza naondoka. Namwambia Bwana, wewe ulisema ukai na madeni unalipa, ili nimekukopesha. Utanilipa.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu lazima umtendee Bwana ili Bwana akukumbuke. Nimefika miaka 27, sioni dalili ya mahusiano, sioni dalili ya mchumba.
Miaka 20 na sorry.
27 years.
Before hapo
Sio kwamba nilikuwa sina boyfriend, hana mpango wa kwenda nyumbani.
We
Yupo. Sasa na pia nilikuwa nataka niwaambie kwamba kati ya mahusiano yangu niliyowahi kuyavumilia sana, na I think yalikuwa ni 3 to 4 years. Yalikuwa naelekea miaka 4.
minne. Yaani Christmas ya kwanza mpaka ya nne. Mpo hapa uhusiano la wiki wiki, haleluya.
Ananiambia tu tutaenda nyumbani, nitakupeleka kwa baba, nitakupeleka, nitakutambulisha, nitakupeleka kwa babu. Nikasema unajua nini? Nikamwambia Bwana, hii imetosha. This is enough. Ni kweli anaonyesha ananipenda, ni kweli anajibu meseji zangu, ni kweli anapokea simu. Kuna watu mnachanganya counterfeit na kitu Mungu amekuletea. Kuna vitu vinakuja kwenye maisha yenu hata sio sahihi, lakini vinafanana. Yaani ni photocopy ya Mungu anachotaka kukupa. And in your heart you feel like huyu ndio mwenyewe.
Yeah.
Ni kweli anapenda, yani shida yake tu ni kwamba tuzini, lakini vitu vingine yuko sawa. Ni anapenda ngono lakini sio yani anapenda ndio, lakini si ndio that's how a man supposed to be jamani.
Sio kivile.
Yeah, sio kivile kwa sababu unajua nini? Yani hug slight, nikiumwa anakuja kuniona. Okay, I don't say kwamba uzinzi ni dhambi moja, trust me. Kwa vitu ambavyo wanawake na wanaume wanapitia kwenye mahusiano, uzinzi wala tena sio shida yao. Yaani kuna vitu watu kuna matukio watu wanapigwa,
Uzinzi likakae pembeni.
Usisi unasubiri. Lakini what I'm trying to say is kuna vitu vitakuja kwenye maisha yako kama counterfeit. Na mimi ilinitokea, nilikuwa nasubiri. Nasema Bwana, nitasubiri ahadi yako. Siku hiyo nilivyokaa nikamwambia Mungu, kaa hapo na mimi nikae hapa tuzungumze. I poured my heart out. Yani nilimwambia Bwana, ninakuambia unisikie. Ulipokuwa ukijenga madhabahu, walipokuwa wanahitaji hela ya kujenga kanisa, nilichukua hela yangu yote ya matumizi nikaweka kwenye kanisa lako lijengwe. Mimi ndo yule mtu ninayetoa zaka na sadaka sawa kwa sawa. Ni nani? Nikamwambia Mungu, nikumbushe ni nani aliyenifundisha kutoa kwa ukarimu kama sio wewe mwenyewe. Na nilisikia sauti yako, kwa nini usinisikilize mimi? Ninaomba unisikilize. Vigezo vyangu ni 1, 2, 3, 4, 5. Tena kabisa.
Ulikuwa na vigezo vitano
Na nikamwambia Mungu, katika hivi vigezo vyangu nimekuwa nikikuandikia kila mwaka. Huo mwaka swala hilo nikaliweka la mwisho. Yaani niliandika kama mahitaji 25 nahitaji Mungu anifanyie kwenye maisha yangu, afu hilo la ndoa lilikuwa la mwisho kabisa. Nikamwambia Bwana, mimi najua hili umeshalitenda. Kwa hiyo siwezi kuliweka hapa front. Wewe hili umeshalifanya. Baada ya hapo sijui nisemeje, lakini you need to really be closer to God to hear his voice.
Wow.
Mimi maelekezo niliyopata waga nashindwaga hata kuwashauri watu kwa sababu I feel like unaweza ukamshauri mtu alafu kama sio kitu ambacho Roho Mtakatifu anamuongoza kukifanya, yeye akakikosea au kikampoteza. I remember nilikuwa tu nasikia sauti moyoni mwangu inakuja Mathayo 17:21 kwamba kwa namna hii haitoki. Kwa namna hii haitoki. Yaani ilikuwa inanirudia, kwa namna hii haitoki isipokuwa kufunga na kusali. Nitafungaje? Nikapata maono ya kufunga siku 40. Hakukuwa na chochote kinachoendelea. Nikawa nafunga siku 40. Nikafunga siku 40, Mungu akanipatia nguvu. Nikamaliza siku 40. Nikakaa, Roho Mtakatifu akaniambia kwa namna hii haitoki. Nikasema Mungu, si nimeshafunga siku 40, nimeshasali. Akaniambia sasa funga kwa kushukuru, usiombe chochote, lakini hii iwe siku 7 na iwe tofauti. Trust me, if you listen to God, you'll definitely hear his voice.
Wow.
You will hear his voice.
Wow.
Nilifunga siku 7 kavu, nilikuwa nafuturunia na maji tu. 7 days I didn't eat anything.
Hapo ulikuwa na umri gani?
Hapo nilikuwa na miaka 27.
We.
I remember ilikuwa ni mwezi wa 6 nilianza kufunga kabla ya my birthday. My birthday huwa inakuwaga tarehe 15. Nilianza kufunga tarehe 8 kama sikosei. Nakumbuka ilikuwa harusi ya kakaangu tarehe 6, baada ya harusi Jumatatu yake nadhani nikaanza kufunga 7 days. Nilivyofunga nikamaliza ule mfungo, nikamwambia Bwana asante, ninakushukuru kwa sababu mume niliyomuomba, kazi niliyoitaka, hivyo ndio vitu umenipa. Nilikuwa junior candidate. In few months nilipigiwa simu, nimepata managerial position, and this is not just a testimony.
Wow.
This was God's grace in my life. Nilipata kazi ya kuhudumia wafanyakazi 250 nikiwa kama senior HR manager. Mtu ambaye sina hata experience ya miaka 5 baada ya kumaliza shule.
Okay.
And that was my first biggest job with the biggest paycheck.
Wow.
Yani, mtu akiniambia Mungu hayupo, I rebuke in the name of Jesus. God is alive. Baada ya mfungo, baada ya maombi, mwezi wa 6, the same month, tarehe 29, my husband came.
Wow. Mlikuwa mnaisubiria hiyo amalizeje hapo, sio?
Kilikuwa kipackage fulani hivi very complete.
Wow.
I didn't have to hustle.
Okay.
Hapo nimetoka ku break up na my 3 year plus relationship mwezi wa pili before Valentine's.
Nauma hiyo mara mbili yake.
I know kwamba I have to receive flowers, but then wakunipa flowers, bye bye.
Okay.
I broke up. Nimekaa mwezi wa kwanza, baada ya miezi hiyo miwili, Mwezi wa tatu ukapita, wa nne ukapita, wa tano ukapita. Hapo katikati, katika hiyo miezi tu ambayo nilikuwa nime break up, zilikuja counterfeit nyingi sana. Kulikuwaga kuna kaka ananitext tangu niko form 2 and I was like, God, labda ndo huyu.
Wanaitwaga Kevi, wana majina matatu, Kevi, Brai. Sasa nifungue kanisa sasa.
Eric, nitakupa sadaka. Alikuwa anaitwa Bryson.
Oho.
Yani nikasema Bry yuko kwenye inbox yangu tangu niko form 2. Nimeachana na my boyfriend, ananitafuta asubuhi mpaka jioni. I was like, God, maybe ni huyu. Mimi najichelewesha, ni huyu. And then there's a voice inside me says, no, Loveness, no. How I met my husband. Alikuwa ni graduation yake ya CPA.
Okay.
Amemaliza CPAT. Wanamcongratulate. My friend, my very long time friend, my childhood friend, ambaye tulikuwa tunakaaga karibu nyumbani, alisoma na my husband. By then, yeye ni kaka yake. So alimpost status, hongera sana kaka yangu, Mungu akubariki, una moyo wa ajabu, moyo wa kipekee, Mungu amekuonekania.
We.
Ni mtu ambaye, my husband is a very genius guy. Amesoma CPA miezi 6 tu akagraduate.
CPA.
CPA ambayo watu wanasoma 2 years, yeye alisoma tu 6 months. Mungu alivyokuwa mkuu kwenye maisha yake. And I was like, okay, I see this guy. Nikamwambia tu hongera kwa kaka yako, because the words were very attractive. Hivi unajua wanaume hawapatagi nafasi ya kusifiwa, eh? Kwenye jamii wanaume waga tunawaponda tu.
Sana.
Hatunaga muda wa kuwasifia.
Ah, hatuna. Sana.
Lakini ukikuta caption moja ndefu sana ya read more WhatsApp, alafu ni mwanaume anasifiwa na sio boyfriend, ni kaka. I was shocked. Nikasema what an angel. Ila nikaitunza.
Okay.
Nikasema tu hongera kwa kaka amegraduate.
Ulisema hivyo kweli Dalavu?
Haki ya nani? Kweli kabisa. Nikamwambia hongera sana kwa kaka kwa kugraduate. Akaja inbox. Hey, jamani. Tena kakangu unajua yuko single. Ha!
Oh. Anaitwa nani rafiki yako?
Abego.
Anaitwa nani?
Vero.
Wakina Vero, makofi jamani.
Nikasema ha, mkaka mzuri hivi na kila mimi simtaki bwana. Mkaka huyu kwanza ni mzuri, alafu ana tabia nzuri, alafu yuko single. Sio kweli. Akaniambia Loveness, nakuapia tena, yani wewe utamfaa kakaangu ninavyokujua wewe. Mimi naomba tu yani nikupe hata namba yake.
Vero.
Nikamwambia mimi namba nianzeje? Eti kwani wewe si uko single? Hiyo siku hiyo hiyo akaanza kuniita wifi. Nikamwambia we Vero, uwifi tena umetoka wapi jamani? Wewe utakuwa wifi yangu bwana. Saa 12:07 naona message. Hello.
Oh. Sasa hapo hatujui Vero alifanya fanyaje hapo. Okay.
Amefanyaje? Sijui ilikuwaje? Sijui. Ninalojua nilikuwa kipofu, sasa ninaona.
We. Wow. What a beautiful journey.
Yeah, kwa hiyo kwa kumalizia, that is how I met him. Na alipo ni text hello, niliambiwa sifa yake ya kwanza ni kwamba ni mtu ambaye yuko very serious na maisha, huaga saa 2 anakuwa ameshalala.
Hiyo ratiba uliambiwa na ukai experience.
Lakini hiyo siku mimi na yeye tulichati kuanzia saa 12 mpaka saa 6:41 usiku. Simu za usiku sio nzuri jamani, zinaponza.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tuna chat, tunapiga story, tunaongea. Nadhani mimi principle yangu ilikuwa moja. Huwaga nasemaga honest saves time.
Yeah.
Ukweli unapunguza kupotezeana muda.
Muda.
Kwa nini umdate mtu miaka 6 wakati unaweza ukamfahamu in 6 months? Kama hakuna kinachowazuia. Ukiachana na kama Mr. and Mrs. Dr. Ipyana ambao walikuwa chuoni, ilikuwa ni hauwezi kujizuia, lazima wasome, lazima waendelee.
Yeah.
Lakini nyie mnakutana kazini, why do you have to date 5 years? Kwa hiyo kuna vitu mtu anaweza kaa nahisi kuna mtu ananificha, kuna vitu mtu aniambii ukweli, kuna vitu mtu anakuwa hayuko muwazi kwangu. But for me, I was an open book.
Na uzuri alikuwa amepata information zangu nyingi kutoka kwa my friend. Let us speak good things about our friends.
Yeah, wow.
Yani, Kama hauwezi kumwongelea rafiki yako kitu kizuri, usiongee chochote.
Makofi jamani.
Hauwezi jua neno lako moja likaharibu mahusiano ya mtu ya 5 years, 2 years. Hauwezi kujua neno lako moja ukaongea likaharibu destiny ya mtu kwa sababu ya neno lako moja. Wanadamu tunaamini maneno kuliko hata kuona. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, sio hata kuona. Neno la Mungu wote hatujawahi muona Yesu live. Hatujawahi ona Mungu akiwa anashuka kwenye mlima. Hatuwahi kuziona amri 10 zikiwa zimeandikwa kwa vidole, but then we believe because we've heard. Si ndio? Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa sababu neno moja la Veronica lilisaidia safari yangu ya mimi kumpata mume mwema. Hakukuwa na second guess, hakukuwa na efforts kubwa, hakukuwa na kuhangaika, hakukuwa na kulia. He never wanted to see me cry. Alikuwa hata akinipigia simu akinisikia ananiambia ninapanda gari ninakuja Dar es Salaam, kwa sababu hakuwa Dar. Ninapanda gari ninakuja Dar es Salaam. You don't want to tell me what's going on with you? I'm coming.
We. All right. Hebu makofi jamani kwa dada Loveness.